Moja kwa moja hadi Kilifi ambapo kaunti ya Kilifi imezindua mpango wa nishati safi na sera za kupikia, hatua ambayo inalenga kupunguza utegemezi wa kuni na makaa ili kuimarisha afya ya wananchi. Hafla hiyo, mtazamaji, imewaleta pamoja viongozi wa kitaifa, wa kaunti na hata wanadiplomasia wakisisitiza umuhimu wa nishati endelevu, huku Kenya ikilenga kufanikisha upatikanaji wa nishati kwa wote ifikapo mwaka 2030. Tuungane sasa na mwanahabari wetu Fatma Bugu kutoka Kilifi kwa mengi kuhusu hafla hiyo. Fatma.
Naam, bila shaka haya ni maadhimisho ya sita ya wiki ya upishi safi katika kaunti ya Kilifi. Mojawapo ya kaunti zingine ambazo zimeweza kushuhudia maadhimisho haya ni kaunti ya Kajiado. Na pia ukilinganisha kwamba kaunti ya Kilifi miaka iliyopita tumeweza kushuhudia janga la ukame, na mojawapo ya sababu ambazo zilichangia janga hili ni ukataji wa miti kwa minajili ya kutengeza makaa. Lakini hili ni jambo ambalo sasa limevaliwa njuga na kuweza kutoa hamasisho kwa wakazi, njia mbadala ambazo wanaweza kutumia kuhakikisha kwamba wanaweza kuachana na njia zile ambazo si salama, hasa za kutumia kuni, ikilinganishwa kwamba njia hizi zinaweza kusababisha maradhi na pia afya ya mwanadamu. Kwa hivyo ukiangalia kwamba Wizara ya Kawi imeweza kutoa takwimu na kusema kwamba watu 23,000 wanafariki kila mwaka kutokana na utumizi wa jiko wazi lenye moshi, na hii ni zaidi ya takwimu ambazo zinatokana na magonjwa kama malaria, TB na HIV. Kwa hiyo moja kwa moja tutaungana na afisa kutoka kaunti ya Kilifi ambaye anasimamia wizara hii, atueleze tu kwa kina ni hii uzinduzi huu una manufaa gani hasa katika wakazi hawa kaunti ya Kilifi. Ukianza kwa majina yako.
Kwa majina ni James Menza Baya, mimi ni afisa wa Kawi, County Government of Kilifi. Naam, hili kongamano kwanza linaleta uhamasisho kwa wananchi wa Kilifi kwamba kunazo mbinu ambazo wanaweza tumia za upishi ambazo zinatumia kawi safi ili kuepukana na matatizo kama ya maradhi na pia ili kupunguza ule ukataji miti katika kaunti yetu hii ya Kilifi. Pia ziko mbinu kadhaa ambazo kama county government tuna promote ili watu wengi waweze kuweza kuhama kwa hizi mbinu za kisasa. Naam.
Na tumeona kwamba wamezungumzia swala la changamoto na kusema kwamba hakuna teknolojia, kuna upungufu wa teknolojia, mafuta mbadala, na pia njia hizi ziko za hali ya juu, wengi wao hawawezi kugharamia. Labda ni njia gani ambazo mnaweka kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kuafikia malengo haya, kuhakikisha kwamba wanatumia upishi safi?
Kwanza kupitia kwa serikali kuu ziko programs ambazo tunazifanya na pia kupitia kwa haya mashirika ambayo katika hii sekta ya kawi, mambo ya upishi, tunazo programs ambazo zinasaidia mwananchi kupata bidhaa ama chombo cha upishi safi ambacho atakuwa na uwezo wa kulipa mdogo mdogo. Pia tunajaribu sana ili tuweze kuwa na mikakati ambayo tutaleta zile incentives ama subsidies kwa hizi bidhaa ili pia wale wanaozitengeneza waweze kuwa na njia nzuri ya kuwa watakuwa hawana gharama kubwa, ili wasiweke bei kubwa ziweze kufikia wananchi wengi katika kaunti hii yetu.
Naam, asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji, lengo kuu ni kuhakikisha kwamba kunapatikana tu suluhu la kufanikisha malengo haya na kwamba hii itasaidia kupunguza ukataji wa miti na pia kukabiliana na yale mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwa taarifa kamili ni katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa sasa narudisha usukani kwako Lofty.
Fatma, taarifa safi kabisa. Najua baadhi ya miti ambayo inahifadhiwa pale ni mikoko, mikanju, mivule, minazi, lakini kuna mti mwingine unaitwa mbamba kofi. Sijui kama unaujua Fatma, pale Kilifi, mbamba kofi?
Na ufahamu.
Ukiupata mbamba kofi niletea ngaa kipande kimoja Nairobi.